Yuko na klabu yake ambaye ni Yanga, lakini inakuwaje aitwe timu ya taifa? Kiwango chake kitakuwaje? Hili ni swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza. Roja, wewe unazungumziaje hili jambo?
Kwanza mimi nasema congratulations kwa timu ya taifa, congratulations kwa kocha mpya aliyokuja na benchi la ufundi na viongozi uongozi ambao wote Feisal wamemuona. Ukianza kumzungumzia Feisal lazima umzungumzie mtu bora, ni mtu ambaye ana uwezo, ni mtu ambaye na kiwango chake hakuna sikijua. Hata ukienda mtaani watu wadogo ambao wadogo wadogo Feisal wanamuelewa. Ina maana kocha kaona, kajua na kaambiwa bwana huyu mtu ana uwezo mkubwa na ina maana hata video zake kaziona, clip zake kaziona, ni mtu ana uwezo. Kwa hiyo watu wasichukulie mgogoro wa Yanga kwa sababu yuko benchi, kwa hiyo atakuwa hana uwezo, hamna. Feisal ni mtu ambaye anapambana, ni mtu ambaye anafanya mazoezi anytime huko kwao Zanzibar alipo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uwezo. Kwa hiyo mimi nasema kwa kocha hajakosea. Watanzania ukitaka kujua ubora wa Feisal na utamu wa Feisal waje siku ya game na inayokuja ya timu taifa. Na utajua. Na yeye mwenyewe ina imani aliitwa na ataripoti kambini na watu watakuja kuona ubora wake. Na yeye pia na imani atakuwa na uchungu wa kuja kuonyesha nini ambacho anacho.
Wanasema kwamba kufanya mazoezi na klabu na kujifanyia mazoezi mwenyewe ni tofauti sana. Una imani gani na Feisal?
Anayejua anayejua tu. Yule anafanya mazoezi na timu yake ya nyumbani kule ambayo ndio imemlea. Ni wale wale na wachezaji wa klabu wa timu taifa ni wale wale wanajuana wale wale. Kwa maana akija competition yake itakuwa ni nzuri zaidi. Kama watu wanataka kujua ubora wa Feisal na utamu wa Feisal, watulie, wasiwe na shaka, wasichukulie wasema sababu alikaa nyumbani, alikuwa anafanya na timu nyingine mazoezi, alikuwa haiko na Yanga na nini. Wale pia ni wachezaji, alikuwa anafanya yeye ni timu, angalau tu haina jina, lakini ni timu ambayo watu asubuhi asubuhi tizi na jioni tizi. Kwa hiyo nasema kama mtu anajua anajua tu. Kwa hiyo ubora wake tutakuja kuona siku ya hiyo game. Kwa hiyo wapenzi wote na wanachama wote wasio na shaka na Feisal. Feisal atakuja kwenye kiwango chake na atafanya vitu vizuri na kila mtu atamfurahia uwanjani.
Wataalamu wenyewe wa michezo wanasema kwamba mchezaji akikaa muda mrefu benchi anakuwa hana confidence kama vile ambavyo alikuwa. Hii Feisal haitokuwa kwake haitokuwa shida pia.
Kwanza Feisal ana confidence anayo kubwa, anajiamini. Kwa hiyo hata kama kukaa muda mchache na kule benchi, mimi kwangu mimi naona sioni mantiki sana na sioni haja sana, sababu kila mchambuzi anachambua ile ambayo yeye analiona yeye kwake ni bora. Mimi kwangu mimi ni bora, naona mimi kwangu mimi ni bora, ni kwangu mimi naona ni bora tu uwezo wa Feisal uko pale pale na utadhihirika. Na hiyo game inayokuja kama tunaanza nyumbani, na mimi na imani Watanzania wengi uwanjani watajaa kwa kitu kimoja hicho kwenda kuona Feisal. Ya Feisal anafanya nini? Hiko ndio brand ambayo inakuja. Ni siku ambayo wataka wakisema kiingilio laki watu watatoa. Kwa nini? Kwa ajili ya kuja kumuona Feisal atafanya nini? Na yeye pia akili yake, mawazo yake, fikra zake itakuwa kwenye hiyo game. Na uwezo ambao atakuja kuja kuonyesha watu kwa kamera anaweza. Kwa hiyo watu wengi wasubirie na waje kwa wingi, waje kuja kuona burudani.
Lakini hao mashabiki unaozungumzia ni ya Yanga au nyie Simba?
Wote wote, mshabiki ambaye anajua mpira, mshabiki anapenda mpira. Tuache ushabiki ule wa mandazi ambaye mtu anasema Yanga wa Simba. Sisi hapa mimi Roja Simba nimecheza mpira na najua mpira, nafahamu na uwezo wa Feisal na ujua na mimi nimeuona. Kwa hiyo ina maana burudani itakuwa nzuri. Kwa hiyo wasio na shaka na yule bwana mdogo. Bwana mdogo yuko vizuri na wao kukumita pale ni sahihi. Sio kumita pale kwa ajili ya maigizo hakuna. Na yeye mwenyewe na imani kwa alipo kwao kafurahia na jambo hili kwake jema, na atakuja uwanjani kwa mazoezini kwa vizuri na atapambana na uwezo hiyo siku ya game wataona magoli yake na naye atafunga.
Kocha wa Taifa Stars ni mpya. Watu wanajiuliza kwamba amemuona wapi Feisal na muda mrefu Feisal yuko benchi.
Siku hizi kuna clip. Siku hizi mpira ukienda ma YouTube huko, ukienda kwenye manini, ma TV yanaonyesha manini, yanaonyesha ma Instagram manini. Kwa hiyo maana siku hizi kaangalia, kaona, kafuatilia mwenyewe kaja uwezo wake, kaona kweli ni mtu ambaye ana uwezo, ni mtu ambaye yuko sahihi. Kwa hiyo maana mpaka kumchagua pale sio kumchagua kwa mapenzi ya watu, hamna. Ina maana mpaka wewe unachagua sehemu, ina maana watu wamekufuatilia, wamekuona na watu wameelewa. Kwa hiyo uwezo wa Feisal unajulikana na uko bora, kocha hajakosea. Watanzania wote waje siku ya hiyo game.
Sio kwamba uchache wa wachezaji ambao wazawa ndio unasababisha kuitwa kwa Feisal?
Watanzania kuna wachezaji wako wengi sana, ukienda Mtibwa, Azamu, wapi, wengi wengi wengi, Kagera, si wapi, wachezaji wako wengi sana. Ina maana mpaka mtu anachaguliwa, ina maana kocha kaona mengi, kaangalia, katafakari. Hakuna nchi ambayo inaongoza kwa kuwa na wachezaji wengi kama Tanzania. Kikubwa tu ubora wako na uwezo wako. Uwezo wa Feisal kauona kwenye simu zake, kafuatilia na watu wamemwambia, watu watulie tu, waondoe shaka.
Kwa hiyo Feisal anakuja kuonyesha vitu vipya.
Vitamu sana siku hiyo. Tena natamani mwenyewe nahisi kwa alipo anatamani game iwe hata kesho. Udamu udamu atakaonyesha na atafunga. Na akifunga ataimba mpaka mwezi mzima.
Ataimbwa?
Mwezi mzima atamuimba. Wao ndio bali wanaosema wanakandia. Watamuimba kila itakuwa ndio engo yao hiyo.
Roja, unajiamini sana, unamuonaga Feisal nini?
Sana, si uwezo wake nimeuona na ujua na nimefuatilia toka hayuko Yanga, ni kumfuatilia Feisal toka yuko timu za chini huko mpaka anakuja Young Africans, ni mtu ambaye ana uwezo. Toka yuko si wapi kwa ana uwezo mkubwa, kwa hiyo ni mtu ambaye ana uwezo. Kwa hiyo mimi sina shaka naye na sina pesha naye. Au wanaokandia sasa hivi utakuja kuniambia hiyo sasa hiyo ndio itakuwa engo yao.
Kwa hiyo Feisal amejipanga vizuri kuonyesha kwamba hapaswi kulipa ile milioni 400, milioni 4.
Sasa watu waje kuja kuona ubora Feisal milioni 4 na milioni 4 anaopewa ni kweli game inakuja ndio anastahili. Watu waje kuja kuona. Wale wote wanambania, wanamsa vibaya, wanaona kama vile anastahili kupewa hiyo hela, ngoja waone hiyo game atafunga na uwezo wake utakuwa mkubwa. Na kila akichukua mpira mimi na maana watu walikuwa wanamshangilia tu.
Mara ya mwisho taarifa ambayo waliitoa Yanga ni kwamba kama kuna klabu yoyote inamhitaji Feisal, kwanza Feisal arudi kambini, alafu kama kuna klabu ambayo inamhitaji ije uzungumze kama kuuzwa auzwe, lakini haijatoka taarifa yoyote. Hakuna klabu yoyote ambayo imejitokeza, lakini pia Feisal hajarudi. Hii vipi tena Roja?
Huo hapo ni mtego. Hata kama mtu anamtaka watu wamekaa pembeni, ni mtego, ukiingia unanasa. Kwa hiyo ndio maana bwana, watu wanaelewa, watu wazima, watu wanajua, wadau wako wametulia. Wala waone vibaya ishe, basi watu wachukue mzigo wao ondoke. Kwa hiyo huo ni mtego. Na mtego huo hamna sita mtu yote huo mtego. Watu wazima wanaelewa, ndio maana wamekaa kimya. Wacha wapambane. Ikifika timati basi mtoto hii pia imeisha, wiki itaisha, unashangaa tu katika jezi sehemu fulani. Watu wana akili, waambie dogo pambana, sisi tuko nyuma yako. Huo mtego she, ukiingia unanasa. Kwa hiyo unaona watu wengi wamebaki kuangalia tu. Watu hawataki nini, hawataki dhambi. Pambana mdogo wetu. Wewe pambana nani na nao. Peka barawi, peka barawi tuone mpaka mwisho. Na mimi na kwa hivi hakuna jambo lilikuwa mwanzo likakosa na mwisho. Mwisho wake utafika na baraka itakwisha na siku hiyo baada ya ushindi wa Feisal ndio utachangaa wadau wametokea wapi, anakwenda wapi. Watu
Kwa ngoja, mtego kwa nani? Feisal au anayemhitaji Feisal?
Yanga wameka mtego. Ina maana ukipiga wanakuambia kumbe ndio wewe ndio utachokochoko yote kusi mtoto. Na basi siku zote ukiona balaa lipo watu wanakaga nyuma, wana ligi nyuma, wanachia nyinyi mpambane. Nyinyi tayari mkishauana, mkishamalizana huko tena ndio unashangaa mtu anaenda wapi. Huo ni mtego shehe, huo mtego haingii mtu yote. Watu wamekaa pembeni, wadau wanaangalia tu.
Kwa Feisal anaogopa pia kurudi.
Hawezi kurudi kule, wadau wamekomaa. Wewe komaa, komaa, wewe utakula, utavaa, tutakuinda, komaa. Kwa hiyo ni unaona kuna mishefa iko pembeni. Watu wana hela nchi hii. Wewe unajua kwenye vita unaweza kabwana wewe kapigana na Mwakinyo ukapigana nani? Kumbe Mwakinyo umwezi. Kwa hiyo ina maana utapambana, watu wanaangalia pembeni. Kwa hiyo ina maana Feisal kama kapambane, pambania haki yako, upate haki yako, baadaye mwenyewe tutasikia anaenda wapi. Sasa kama ndio una bwana siku zote bwana, oh, mimi nakuacha mke wangu, una mzigo, taka tatu, taka tatu hizi hapa, tatu, pa, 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 taka tatu umempa. Kesho bwana shingo, shingo, shingo kakumbatia. Kapita picha kla. Shingo kumbe ndio kwa sijui niache. Shingo mimi nakuacha nitakuua.
Yanga anaogopa hiyo.
Ndio maana watu Yanga wanaogopa hiyo. Unajua kimbwaga yule. Kuna wadau nyuma wanabeba shehe. So unadhani akili inasemaje? Vita yote lazima itafikia mwisho. Hii vita haiwezi ikakaa miaka miwili wala hata mwaka mmoja. Kila jambo watu mtapambana, fika wakati mmoja sababu bwana basi. Yes, basi ndio mtu aenda simu yake anataka yeye.
Neno moja, Roja, mnaelekea kucheza na Horoya mechi ya kimataifa. Mechi ambayo itaamua mnaenda mbele ama mnaishia hapo hapo. Mmejipangaje mashabiki, lakini pia hali ya timu yako vipi tena?
Mimi kwanza sina shaka mashabiki tuko bie kwa kwenda kutoa vibe, kwa kwenda kupambana na msemaji wetu Ahmed Ally, sababu kesho Kesho anaanza mtaani yake ile ya mtaani Chanika huko, watu wa Chanika huko Msongola, Chanika wapi huko, kesho je, mjiandae, Ahmed Ally anakuja huko na spika na ngoma zake. Kwa hiyo maana kwa watu wengi vibe itakuwa kubwa. Kwa upande wa viongozi tulikuwa tunaongea na viongozi wa baadhi wa kina Traegeni kwenye benchi la nili, wamesema wao tayari washajipanga nje ndani, hawana shaka na kila kitu kwa hiyo game. Kwa upande wa wachezaji tulikuwa tunaongea na kina Shomari Kapombe, kina Shabalala na kina Chama, wakina Aishi Manula nao pia wakina Boko, John Bocco ali kapteni, wamejipanga, wako katika morali sababu hiyo ni finali yetu, ni game ambayo Simba akishinda aenda robo finali. Kwa hiyo Simba waje kwa wingi, wasina shaka Simba anafuzu kwenda robo finali kwa kishindo zaidi.